Imeshauriwa kuchukua njia mbadala ya kuwahamisha wakazi wa mabondeni na kuachana na mpango wa kuvunja nyumba zao, kwani hali hiyo imechangia athari kubwa miongoni mwa wakazi waliokumbwa na kadhia hiyo. Sheila Mkumba ana ufafanuzi juu ya hilo.
Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa Kinondoni Maulid Mtulia siku kadhaa baada ya zoezi la bomoa bomoa kupita katika maeneo ya bonde la Suna, huku akiitaka serikali kuwajibika kuwatafutia makazi watu waliobomolewa nyumba zao.
Kama tumeamua kutaka kufanya mabadiliko, kuvunja nyumba, lazima tuje na njia ya mbadala kuhakikisha wananchi wetu wa mabondeni athari ya uvunjaji wa nyumba haiwapati wao. Badala yake ni serikali ibebe athari ya watu kukaa mabondeni, kwa maana kuleta makazi mbadala. Lakini vile vile lazima iangaliwe kwamba isije ikaonekana kwa wananchi kwamba Rais Magufuli ni mkatili. Mimi nafahamu kwamba Rais Magufuli atalitazama hili kwa nia njema kabisa, na zoezi kama tunataka kubadilisha makazi yetu kutoka bondeni na kuwa makazi bora, basi gharama ya mabadiliko haya yasiwakumbe wananchi wa chini kabisa, badala yake serikali iyabebe, kwa sababu serikali ndio ina wajibu wa kuwatafutia wananchi wake makazi bora.
Mbali na hilo, Mtulia ameongeza kuwa taratibu zilizofanywa katika uvunjaji wa nyumba hizo ni tofauti na makubaliano waliowekeana na serikali.
Idadi ya wakazi wa Suna ni 800 na kidogo, 800 kama na 20 hivi, lakini waliopewa viwanja ni 200. Na tunashirikiana katika hili na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Suna. Na matarajio ya watu wa kwa Suna walitegemea sasa serikali kwanza itavunja nyumba za wale watu 200 kama zipo, kama wapo wenyewe waliopewa viwanja, kisha wagawe viwanja kwa wale ambao hawakupata. Na hiyo ndio ilikuwa miadi ya serikali kwa watu wa Suna waliobaki. Waliambiwa tunawapa viwanja kwa awamu, tunatoa viwanja 200, alafu viwanja vingine tutawapeni awamu nyingine. Na wale waliopewa viwanja wengine nyumba zao zimewekewa X, wengine wakaambiwa wao wasubiri awamu inayofuata. Masikitiko makubwa sasa hivi wanavunja bila kufanya huo upembuzi. Na sisi tuna hizo document, na tulikuwa tunapenda sana serikali tukae nao mezani tuwaeleze hivyo viwanja mlivyotoa, mliopewa viwanja ni hawa, na asilimia kubwa ya wale watu pale hawapo, na kama wapo hao ndio walistahili kuvunjiwa.
Wakati zoezi la bomoa bomoa likitarajiwa kuanza tena tarehe 5 mwezi huu jijini Dar es Salaam, mbunge huyo amefungua kesi mahakamani kupinga zoezi hilo la ubomoaji. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.